Akieleza chanzo cha kifo cha marehemu Nkulila, msemaji wa familia Mary Joseph amesema marehemu Nkulila ameanza kuumwa tangu mwezi wa 6 na alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo.
Alianza kuugua mwezi wa 6, alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo. Maana alikuwa ana ile hali ya kuishiwa nguvu, lakini pia mkono ukawa unamsumbua sana, analalamika ule mkono unauma. Kwa hiyo alikuwa akiugua anachukuliwa anaenda kulazwa pale Roman, kwenye hospitali ya Roman ile ya kanisa. Lakini baadaye ile hali tukaona inazidi kuwa mbaya, ikabidi achukuliwe aende Mwanza kwa ajili ya kuchukua vipimo zaidi. Amefika kule, walivyofanya vipimo vikubwa wakagundua kwamba alikuwa na tatizo kwenye moyo. Kwa hiyo mishipa ya kwenye moyo inayopeleka damu kwenye kichwa ilikuwa imeanza kuleta shida. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ule moyo umeanza kupanuka. Wakawa wamempa dawa, wakamwanzishia dawa, lakini wakasema kwamba baada ya wiki 2 arudi tena.
Mary amesema usiku wa kuamkia Jumatatu saa 9 usiku hali ilibadilika na ndipo wakaamua kumpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga na ndipo kupatwa na umauti akiwa anafanyiwa matibabu.
Lakini imefika kwenye saa 9 hali yake ikabadilika. Akawa tu ni anajisikia vibaya, akaanza kukoroma. Kwa hiyo akachukuliwa akapelekwa hospitali ya mkoa, lakini amefika wakati anapatiwa matibabu akawa amefariki.
Upande wake naibu meya wa manispaa ya Shinyanga Esther Makune pamoja na madiwani wa manispaa hiyo wamepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa, huku wakisema wamepoteza kiongozi mwenye maono.
Kweli tuna machungu sana manispaa yetu, tumepoteza kiongozi mahiri aliyekuwa ni mpambanaji, mjasiriamali, alikuwa ni mchapakazi. Usiku na mchana ukimwamsha Nkulila David ananyanyuka anafanya kazi. Kwa kweli tuna masikitiko sana, msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, hatukutegemea. Mheshimiwa David Nkulila mstahiki meya wetu ametutoka. Alikuwa ni mchapakazi, mpambanaji, mpenda maendeleo ya Wanashinyanga. Basi tu apumzike kwa amani.
Kweli kama madiwani tumepata mtikisiko mkubwa, kwa sababu huyu ndo alikuwa kiranja mkuu wa halmashauri nzima kwa ujumla, upande wa madiwani na upande wa watumishi. Tulimchagua tukiwa tuna matumaini makubwa kwamba kuna sehemu atatufikisha kulingana na maoni yake na uwezo wake wa uhodari wa kusimamia na kusukuma mambo. Na amefanya kwa kweli kazi kwa kipindi kifupi, Januari mpaka saizi ni kama miezi 8. Lakini alikuwa anapambana kutuonesha ni njia ipi ya kupita mpaka tufikie katika malengo yetu. Kama mlikuwa mnamsikia kwenye hotuba zake, alikuwa anatamani siku moja, hata kama sio katika kipindi hiki cha sasa, lakini mji wetu au manispaa yetu ya Shinyanga igeuke kuwa jiji. Kwa hiyo tumekosa, yani lazima tu tutatokea mtikisiko mkubwa, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mwenye maono, hakuwa tu anaongoza nafasi alionayo, kuna vitu alikuwa anataka baadaye hatimaye vitokee. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana. Alikuwa anajaribu kuweka msingi, sasa hata haujasimama vizuri, bahati mbaya.
Naye katibu wa CCM kata ya Ndembezi Pendo John Sawa amesema wamepata pengo kubwa ndani ya chama kwa sababu marehemu Nkulila alikuwa ni mtu mwenye msimamo na aliyejitoa sadaka kwa ajili ya watu, huku mwenyekiti wa serikali wa mtaa wa Mabambasi kata ya Ndembezi akasema watamuenzi kwa utendaji kazi wake wa bila kupindisha pindisha mambo.
Kwa kweli tumeupokea msiba wa mstahiki meya kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza ndani ya chama tumepata pengo kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye msimamo, msema kweli, lakini pia alikuwa ametoa maisha yake sadaka. Alikuwa anatetea kina mama, hasa hasa upande wa mikopo, watu walikuwa wakikopa wananyang'anywa vitu. Mheshimiwa Nkulila alipinga vita sana hilo swala, watu wakaacha kunyang'anywa vitu, wakawa wanadaiwa kwa utaratibu. Lakini pia ndani ya chama, si kwa Wanandembezi tu, ni manispaa nzima, alikuwa kwa kweli ni kioo, alikuwa ni mtu mwenye msimamo. Nashindwa niseme nini kuhusu Nkulila. Tumepoteza kiongozi.
Kifo chake hiki kila mmoja kimemgusa, Na kimemuumiza sana moyo wake, kama vilivyotuumiza vifo vingine vya viongozi wetu wazalendo wa chapakazi. Na ninamtaja Mathew Nkulila kuwa pia alikuwa ni mzalendo, mchapakazi, mpenda maendeleo, asiyependa kupindisha pindisha mambo. Yaani ni pengo ambalo tumelipata katika kata yetu na manispaa nzima ambalo ni kubwa sana kwa ujumla.
Kiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Mwamvita Isa, Kahama TV.